واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر، لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب، إني أخاف أن يمسك عذاب. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين يا رب حمدا يليق بكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عليانا ولو كان كاسيا. Ama ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu, bali si mwingine Alhabib Almustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kama ada yetu na kipindi chetu cha Qasasul Anbiya au historia ya mitume, na tukiwa katika mtume wetu au nabii wetu ambaye ni baba wa iman, tuliongea mengi katika volume 1, volume 2 na leo tukiwa volume 3. Tuliishia katika volume 2, Nabii Ibrahim naru bardan, Nabii Ibrahim akipewa adhabu ya kuchomwa baada ya kuvunja yale masanamu. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kumnusuru Nabii Ibrahim katika volume 1, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu akaiamuru moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Basi Nabii Ibrahim baada ya muda mrefu, baada ya masiku mengi, akatoka katika moto ile hali hajaungua hata unywele, na hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnusuru. Baada ya hapo Nabii Ibrahim akabidi aondoke katika kijiji chao, katika kijiji chake au katika kijiji chao, akaenda katika harakati ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Hapo hamjui Mwenyezi Mungu bado ni nani, anaenda sasa kumtafuta Mwenyezi Mungu, kumjua Allah ni nani, Mwenyezi Mungu ni nani. Nabii Ibrahim katika harakati yake ya kusafiri kuondoka katika kijiji chake kwenda katika sehemu nyingine, Kwa sababu kile kijiji tayari watakumdhuru na watakumua, basi Nabii Ibrahim akaamua kufanya safari aondoke, ili aende mji mwingine aendeleze kulingania watu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaambiwa wadhata lailati raa Ibrahim kaukaban, na ilipofika usiku Nabii Ibrahim katika harakati ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, faqala, ilipofika usiku Nabii Ibrahim katika kumtafuta Mwenyezi Mungu akaona nyota, kaukaba, akaona nyota, faqala hadha rabbi, basi Nabii Ibrahim akasema basi hizi nyota basi ni Mwenyezi Mungu wangu, hizi nyota ni Mola wangu, hizi nyota basi ni Mungu wangu. Walamma ghaba kaukabun, na pale nyota zilipokuwa hazijatokea au zilipopotea, qala Ibrahim, basi Ibrahim akasema la hadha laysa birabbi, haiwezi ikawa basi nyota basi ni miungu yangu, kwa sababu imepotea, na kipotea sa nyota nitamwabudu nani? Basi nyota haiwezi ikawa basi Mungu wangu. Ikapita siku zingine, basi Nabii Ibrahim wara Ibrahim alqamar, na Nabii Ibrahim alipoona mwezi na akasema basi huyu ndio Mungu wangu. Baada ya kuona mwezi akasema basi hili mwezi au huu mwezi basi ndio Mungu wangu. Katika ile harakati ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, ya kumjua Mwenyezi Mungu. Walamma ghaba alqamaru, na pindi sa mwezi ulipopotea au pindi mwezi ambaye siku ambaye hakutoka mwezi, qala Ibrahim, Nabii Ibrahim akasema sasa, la hadha laysa birabbi, haiwezi au huu mwezi hauwezi ukawa ndio Mungu wangu kwa sababu amepotea. Na huu mwezi basi usipoonekana, kama ukifika msimu wa Ramadhani watu hukaa basi na kuanza kutafuta mwezi, kuangalia mwezi ili watu waweze kufunga, na ikafika siku ya Eid basi watu pia watafuta mwezi ili wakiona mwezi waweze kufungua. Basi Nabii Ibrahim sasa mwezi siku ambayo kwamba haukuonekana, Nabii Ibrahim akasema basi nataka kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hayupo ambaye ni mwezi. Basi akasema mwezi hauwezi ukawa ni Mungu wangu. Watalaat shams, na Nabii Ibrahim sasa alipofika mchana au alipofika papanzuka, Nabii Ibrahim basi akasema alipoona jua akasema, faqala Ibrahim, na akasema Nabii Ibrahim, hadha rabbi hadha akbar. Nabii Ibrahim sasa baada ya kuona jua na akasema basi hili jua ndio Mungu wangu, na hili jua ndio mkubwa katika hizi zote. Jua ndio kubwa katika nyota, katika mwezi, katika hivyo vingine vyote alivyovitaja. Basi akasema basi jua ndio Mungu wangu. Walamma ghabat shamsu fi laili, na pindi sasa jua lilipokuwa linapotea panapoingia jioni, jua linapozama, basi Nabii Ibrahim akawa na huzuni sana, akasema hadha laysa birabbi, basi pia hili jua haliwezi likawa Mungu wangu. Basi nani ndio Mungu wangu? Nyota sio Mungu. Nyota hupotea saa zingine inapofika wakati wa mawingu mawingu, mvua kunyesha, basi nyota huwa inapotea, haionekani. Na pia mwezi unapoingia katika mawingu mawingu, hali ya mvua inapotaka kunyesha, basi pia mwezi unakuwa haonekani, unapotea. Na pia sasa jua linapokuwa mchana, unapoingia usiku, jua basi linazama na kunaingia giza, basi jua haiwezi kawa Mungu wangu. Sasa ni nani Mwenyezi Mungu? Ni nani Allah? Ni nani Mwenyezi Mungu? Nabii Ibrahim akijiuliza maswali hayo katika akili yake akasema inna Allaha hayyun la yamut, inna Allaha hayyun la yamut, hakika Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba hafi na yupo milele, kwa sababu jua huondoka napoingia usiku, na nyota hupotea panapotaka kunyesha mvua, na mwezi hupotea panapotaka kunyesha mvua. Hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndio yuko hai na hafi. Inna Allaha baqi la yaghib, Mwenyezi Mungu atabaki wala hawezi kupotea. Inna Allaha qawiyyun la yaghlibu shay'un, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu na haondolewi na kitu chochote. Mwenyezi Mungu sasa, Nabii Ibrahim akili akasema Mwenyezi Mungu ndiye yuko hai, Mwenyezi Mungu ndiye aliyebakia wala hawezi kupotea, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na hawezi kuondolewa na kitu chochote. Na akasema tena walkaukabu dhaifun yaghlibuhu subh, na nyota ni dhaifu, Nyota ni dhaifu, panapoingia asubuhi huondoka nyota, inapoingia mchana nyota huondoka, nyota haipo mchana, inapokuwa usiku peke yake. Walqamaru dhaifu taghlibuhu shams, na mwezi ni dhaifu, inapoingia jua, jua inapoingia mwezi huondoka, au panapopambazuka mwezi huondoka na jua huingia. Washamsu dhaifatun yaghlibuha al-layl wa yaghlibuhu al-ghaym, na pia jua ni dhaifu panapoingia usiku. Panapoingia usiku basi jua huondoka, ndio huingia usiku, basi jua pia ni dhaifu. Wala yansuruni kaukaban liannahu dhaifu, na akasema Nabii Ibrahim, sasa nyota haiwezi kunisaidia kwa sababu ni dhaifu. Wala yansuruni alqamaru liannahu dhaifun, na pia mwezi hauwezi ukanisaidia kwa sababu pia yeye ni dhaifu. Wala yansuruni shamsu, na pia jua haiwezi kunusuru, liannaha dhaifun, na hakika pia jua basi nayo ni dhaifu. Wayansuruni Allah, hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayeweza kumnusuru Nabii Ibrahim. Katika akili yake akawa anasema basi Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kumnusuru. Kwa sababu gani? Alimnusuru kwenye moto katika volume 2, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Akasema lianna Allah hayyun la yamut, hakika Mwenyezi Mungu yuko hai na wala hafi. Wa baqi la yaghib, na Mwenyezi Mungu atabaki wala hawezi kuondoka. Wa qawiyun la yaghlibu shay'un, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu wala hawezi kuondolewa na kitu chochote. Rabbi Allah, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim sasa kumjua Allah kwamba ndio Mola wake, akasema wa arafa Ibrahimu anna Allah rabbuhu, na Nabii Ibrahim sasa akagundua kwamba Allah ndiyo Mola wake, Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wake. Lianna Allah hayyun la yamut, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko hai wala afi. Wa anna Allah baqi la yaghib, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kabisa kuondoka, yupo milele. Wa anna Allaha qawiyyun la yaghlibu shay'un, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu wala hawezi kuondolewa na kitu chochote. Wa arafa Ibrahim, na Nabii Ibrahim sasa baada ya matukio haya yote, na akawa anajua anna Allaha rabbul kawkab, na Nabii Ibrahim alikuwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wa nyota, wa anna Allaha rabbul qamar, na akiwa Mwenyezi Mungu ndio Mungu wa mwezi, wa anna Allaha rabbu shams, na akiwa anajua pia Mwenyezi Mungu Allah ndio Mola wa jua, wa anna Allaha rabbul alamin, na pia akiwa anajua Mwenyezi Mungu ni Mola wa viumbe vyote. Wa hadha Allah wahadana Allah Ibrahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana imani yake Nabii Ibrahim. Ndio maana ulimwengu mzima Waislamu kwa Wakristo na wasiokuwa na dini tunafahamu kwamba Nabii Ibrahim ni baba wetu wa imani. Wahada Allah, wahada Allah, wahada Allahu Ibrahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoa na akamuongoza au akamuongoa Nabii Ibrahim, waja'alahu nabiyan wa khalilan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Ibrahim akawa ni nabii na pia akawa ni rafiki yake, rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amara Allahu Ibrahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Ibrahim an yad'u qaumahu, awalinganie kaumu yake katika ibada ya masanamu. Mwenyezi Mungu pia akamwamuru basi aitilie mkazo katika kuwanasihi au kuwalingania jamii yake kuacha ibada ya kuabudu masanamu, kwa sababu masanamu hayaongei, masanamu hayana manufaa yote. Nabii Ibrahim sasa akawa sasa akiwalingania kaumu yake kawaambia, wadaa Ibrahim, na Nabii Ibrahim sasa akawa anawalingania kaumu yake, wa minhum min ibadati al-asnam, katika kuabudu hayo masanamu. Qala Ibrahim liqaumihi, Nabii Ibrahim sasa akawa anaiambia jamii yake, ma ta'budun, mnaabudu nini? Qalu na'budu al-asnam, jamii yake akasema sisi tunaabudu masanamu. Qala Ibrahim, Nabii Ibrahim Akawauliza tena, hal yasma'unakum idha tad'una, je, haya masanamu mnapoyaomba basi huwajibu? Au yanfa'unakum au yasuruna, hivi je inawapa manufaa au pengine inawadhuru? Qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun. Jamii yake sasa Nabii Ibrahim sasa alipokuwa analingania kaumu yake akawaambia, ewe ndugu zanguni, ewe jamii yangu, ewe mama zangu, baba zangu, mnaabudu nini nyinyi? Wale jamii ikasema sisi tunaabudu masanamu. Nabii Ibrahim akawauliza, je, haya masanamu mnapoyaomba au mnapoyanyenyekea basi huwajibu? Wakasema hapana, bali sisi tumewakuta babu zetu, baba zetu na waliotangulia wakifanya kama hivi tunavyoabudu haya masanamu. Qala Ibrahim, Nabii Ibrahim akawaambia, fa inna la a'budu hadhihi al-asnam, fa inna la a'budu hadhihi al-asnam. Nabii Ibrahim akamwambia, basi hakika mimi siabudu haya masanamu, bal ana a'duhu li hadhihi al-asnam, bal ana adu li hadhihi al-asnam, hakika mimi Nabii Ibrahim sasa akawa anasema hakika mimi ni adui kwa haya masanamu yaabudu, mimi ni adui wao. Alladhi, akasema ana aabudu rabbal alamin. Nabii Ibrahim pale aliposema mimi siabudu haya masanamu na mimi ni maadui au ni adui kwa haya masanamu, akasema mimi na maabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Mola wa viumbe vyote. Anna aabudu rabbal alamin, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu wa yaani Mwenyezi Mungu wa viumbe vyote. Alladhi khalaqani, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniumba mimi, fahuwa yahdini, na yeye ndiyo mwenye kuniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, huko kiwaambia mimi namwabudu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yuanilisha na ananilisha Mwenyezi Mungu na ananilisha pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha maritu fahuwa yashfini, kika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mimi nikiwa naumwa basi Mwenyezi Mungu huniponesha maradhi yangu nayoumwa, akiwalingania kaumu yake. Walladhi yumituni thumma yuhyini, na kwa Mwenyezi Mungu huyu huyu basi hunifisha na kisha hunihuisha. Mwenyezi Mungu ndio ananifisha na kisha baadaye hunifufua na kunirudishia roho. Wa innal asnama la takhluqu wala tahdi, hakika haya masanamu hayawezi kuumba wala hayawezi kuongoza mtu au kitu chochote. Wa inna la tut'imu ahadan wala tasqi, hakika haya masanamu hayawezi kabisa kumlisha mtu yoyote wala kumnyisha mtu yoyote. Wa idha marida ahadun fahiya la tashfi, na haya masanamu pindi mmoja wenu anapokuwa mgonjwa basi hayawezi kabisa kumponyesha mtu yoyote. Wa innaha la tumitu ahadan wala tuhyi, hakika haya masanamu hayawezi kabisa kumuua mtu au kumfisha mtu na kisha kumfufua. Nabii Ibrahim baada ya kuwalingania kaumu yake kuambia haya maneno yote, lakini kaumu yake wakawa sasa wala hawamsikii wala hawajali, wao wanaendelea kuabudu hayo masanamu. Sasa Nabii Ibrahim sasa akaendelea na safari yake, na katika harakati ya kulingania kaumu yake, kana fi Madina, na kulikuwa katika mji kana fi Madina malikul kabirun jidda, na kulikuwa katika mji kulikuwa na mfalme mkubwa kabisa, wa dhalimun jidda, na huyu mfalme alikuwa sasa yeye ni mtu mwenye kudhulumu sana. Wakana nasu yasjuduna lilmalik, na watu sasa baada ya kuabudu hayo masanamu wakawa sasa wanamsujudia huyu mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa ni mkubwa na mfalme alikuwa ni mwenye kudhulumu sana, alikuwa na nguvu sana. Wasema almaliku anna Ibrahim yasjudu Allah wala yasjudu li ahadan. Na huyu mfalme akasikia sasa kuwa kuna mtu anaitwa Nabii Ibrahim, na Nabii Ibrahimu huyu amsujudii mtu yoyote isipokuwa yamsujudia, afwan, yamsujudia Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu mfalme sasa, yeye katika mji alikuwa ni mfalme mkubwa, ni mfalme mwenye kufanya dhulma. Wewe ukiona kitu kizuri wakichukua, wewe ukiona mali basi wachukua. Alikuwa ni mfalme ambaye kwamba yadhulumu watu vibaya mno.
Na huyu mfalme watu walikuwa wanamuogopa, na huyu mfalme watu walikuwa wanamsujudia huyu mfalme. Sasa mfalme akasikia kwamba kuna mtu yeye amsujudii, kuna mtu yeye haheshimu mtu yoyote isipokuwa anamheshimu Mwenyezi Mungu peke yake. Faghadiba almaliku wa talaba Ibrahim, mfalme baada ya kusikia hivyo akakasirika na akamtaka Nabii Ibrahim. Wajaa Ibrahim, Nabii Ibrahim kusikia yeye waitwa kwa mfalme, basi akaenda kwa mfalme. Wakana Ibrahim la yakhafu ahadan illa Allah. Nabii Ibrahim yeye baada ya kumsikia mfalme yamuulizia yamtaka, Nabii Ibrahim akaenda kwa mfalme. Na Nabii Ibrahim huyu tukumbuke, haogopi mtu yoyote isipokuwa yamwogopa Mwenyezi Mungu pekee yake. Qala al-malik, mfalme akamwambia Nabii Ibrahim, man rabbuka ya Ibrahim? E Nabii Ibrahim, ni nani mola wako? Nabii Ibrahim anaulizwa na mfalme, ni nani mola wako? Qala Ibrahim, Nabii Ibrahim akamjibu yule mfalme bila uoga, bila kutikisika, bila kuona. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kisha uwe na msimamo. Sasa Nabii Ibrahim hapo anaulizwa na mfalme, mfalme mkubwa, mfalme na majeshi, mfalme na watu wenye nguvu, mfalme na mabodyguard. Lakini Nabii Ibrahim anaulizwa, ewe Nabii Ibrahim, ni nani mola wako? Man rabbuka ya Ibrahim, ni nani mola wako ewe Ibrahim? Qala Ibrahim, Nabii Ibrahim akamjibu huyo mfalme bila uoga, Rabbi Allah, kika Mwenyezi Mungu ndiyo mola wangu, Allah ndiyo mola wangu. Qala almalik, mfalme akamuuliza, man Allahu ya Ibrahim, ni nani huyo Allah ewe Ibrahim? Qala Ibrahim, Nabii Ibrahim akamjibu, alladhi yuhyi wa yumit, Mwenyezi Mungu au Allah ni yule ambaye kwamba yuwafisha na kisha yuwahisha. Yani maana yake Mwenyezi Mungu yuamfanya mtu, yani Mwenyezi Mungu yachukua roho na Mwenyezi Mungu yarudisha roho. Qala al-Malik, mfalme huyo alivyokuwa na kiburi, alivyokuwa ni mjeuri, akamjibu Nabii Ibrahim kwamba ana uhi wa yumit, mimi nauhisha nafisha na kuhuisha, natoa roho na kurudisha roho. Akamjibu Nabii Ibrahim hivyo. Wadaa al-malik rajulan wa qatala. Na huyu mfalme baada ya kumwambia Nabii Ibrahim hivyo sasa, kumwaminisha kwamba mimi natoa roho au mimi nafisha mtu na kuhuisha mtu na kumfufua mtu, basi huyu mfalme akamuita mfungwa mmoja au mtumwa mmoja, wakatala, na akamuua, akamkata kichwa. Huyu mfalme kuonyesha kwamba yeye pia yuafisha na kuhuisha, yeye ambaye anafanya mtu afe na kumfufua, basi akamchukua mtumwa mmoja wake jela na akamuua. Wadaa rajulan, na kisha akamuita mwingine, wadaa rajulan akhar watarakahu, na kisha akamuita mwingine, mtumwa mwingine jela na akamwachia uhuru, akamwambia wewe nenda uhuru. Waqala ana uhyi wa yumit, na huyu mfalme sasa akamwambia Nabii Ibrahim, mimi nauhisha na nafisha na kuhuisha, mimi naweza kumfanya mtu afe na kumfufua. Akasema qataltu rajulan, nimemuua mmoja, wataraktu rajulan, na kisha nikamwacha huru mmoja. Wa kana almalik balidan jidda, na huyu mfalme alikuwa sasa yeye hapo ni mwenye nguvu, yani ni mtu ambaye kwamba yuogopewa na watu wote. Wakadhalika kullu mushrik, na huyu mfalme alikuwa pia yani ni mtu ambaye kwamba hawezi kuambiwa na kitu chochote. Yeye amechukua mtu mmoja, yeye alifanyisha na Mungu akisema yeye pia ni Mungu, amemchukua mtumwa mmoja katika jela na akamuua, na akamchukua mwingine na akamwambia wewe uko huru, nenda. Kwa maana hii kwamba ule mmoja aliyemuua basi amemuua, na huyu basi amemrudisha roho. Inna Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabii Ibrahim kuna vile wa arada Ibrahim an yafahamu almalik, na Nabii Ibrahim akataka kumfahamisha huyu mfalme, kumfahamisha kwamba mfalme, fa inna Allah ya akamwambia, atakumfahamisha mfalme kwamba Mwenyezi Mungu wewe umeniweza. Nabii Ibrahim akamwambia wewe umeniweza, umemfufua mtu, wasema umemchukua mtu mmoja ukamuua na mwingine ukamwachia huru. Sasa nakupa challenge. Nabii Ibrahim akamwambia fa inna Allah yati bishams min almashriq fa'ti biha min almaghrib, kwa kuwa basi wewe pia wewe tufanyisha Mungu wewe mfalme, basi Mwenyezi Mungu wangu au Allah ambaye kwa namwabudu mimi yuatoa jua mashariki, basi wewe toa jua magharibi.
Mfalme kuambiwa vile, fatahayyaru almalik wasakata, na huyu mfalme sasa akatahayari na kisha na kunyamaza. Baada ya kuambiwa sasa yeye hapo, wewe si umemfufua mtu, umemchukua mtu mmoja ukamuua, huyu mwingine ukamwachia huru, ukasema umemfufua. Sasa Mwenyezi Mungu yeye hapo watu wajua yeye mashariki, basi wewe itoe magharibi. Huyu mfalme fatahayyaru almalik wasakata, na mfalme akaona aibu na kisha kunyamaza. Nabii Ibrahim sasa akaona shamchallenge huyu mfalme, na mfalme akawa ni mwenye kuona aibu baada yeye hapo kuchallenjiwa na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hii ni kisa kirefu sana, na hii tukio katika volume 3 kama sijakosea, na Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, na Mwenyezi Mungu atujalie baadaye tutaendeleza kisa hiki, tukomee hapa. Na kuna watu ambao kwamba wametuomba dua, watu sehemu mbalimbali. Kuna watu waliokuwa sehemu za Saudi Arabia, na kuna watu waliokuwa sehemu za Oman, na kuna watu waliokuwa sehemu za uzunguni Germany na kadhalika, Canada. Wote walituomba dua katika TV yetu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi mahitaji yao, na Mwenyezi Mungu awafanyie sahali kila jambo lao, na Mwenyezi Mungu awafungulie kila palipofungwa, na Mwenyezi Mungu kama wafanya biashara, Mwenyezi Mungu apanue biashara yao, na kama pia ni wale ambao kwamba wanafunzi wanasoma primary, wanasoma sekondari, wanasoma university, basi Mwenyezi Mungu afanyie sahali masomo yao, waweze kumaliza masomo yao kwa salama na waweze kumaliza masomo yao kwa kheri. Na sisi pia ambao kwamba tuliokaa tukapoteza muda wetu tukanunua bundle na pesa zetu kuingia katika online YouTube tukaangalia darsa hizi, tukaangalia mawaidha haya au tukaangalia kisa hiki, Mwenyezi Mungu atawalipe na Mwenyezi Mungu afungulie palipofungwa, na kila mwenye kutoa pesa yake basi kununua bundle kuingia YouTube kuangalia TV yetu, basi Mwenyezi Mungu amfanyie sahali na amfungulie na mzidishie kila alichokitoa. Na pia nikimalizia, tunaomba kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia Zamyl TV Nuru Imani, inshallah msisahau kusubscribe na msisahau kulike, msisahau kushare, msisahau pia kucomment. Yote haya utakuwa umefanikisha jambo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia balighu anni walau aya. Yaweza ikawa wewe hapo usitoe waadhi, ikawa wewe hapo usitoe mawaidha, lakini kulike au kushare kwa wengine kupata, ikawa pia wewe umefanya kheri na Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu adalu ala khairi kafaili, mwenye kuongoza katika kheri basi Mwenyezi Mungu mlipa kama alilofanya, kwa sababu waweza ikawa unaangalia leo mawaidha haya kupitia Zamyl TV na kisha ukachukua ukashare kwa magrupu ya WhatsApp na magrupu mengine Facebook na kadhalika, na wengine pia wakaangalia kupitia wewe umeshare video hizi, basi Mwenyezi Mungu atakulipa kama mimi ninayeongea hapa au kama mimi ninayemlinganiaji pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kama wewe mzungumzaji. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kucomment kama kuna popote ambapo kwamba tunateleza saa zingine kuzungumza, au kuna sehemu nyingine pengine herufi au hakamu pengine za Kiarabu tumeteleza katika sehemu ya fatha tuweka kasra au sehemu ya dhamma tuweka fatha, basi tunaomba katika comment, kwa hakika mtakuwa mmefanya jambo kubwa kabisa kutuelimisha na pia kutukumbusha. Tupo tayari kurekebishwa, tupo tayari kukosolewa kwa ajili ya alkamalu lillah, alikamilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.